Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta tatu tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bana, mashabiki zake na wateja wake wa dukani wanakuambia kwamba mara nyingi wakimwona Hamisa kapendeza nguo fulani au kitambaa fulani kimemkaa vizuri, wao pia wanakuwa wanavutiwa kweli kweli. Wanamwambia kwamba Hamisa hapo ndo anapokuja kuwawini wateja wake. Yaani anafanya biashara ya nguo halafu ana mwili wa nguo, yaani akivaa nguo inamkaa. Kwa wateja wanavutika, wasema kwamba yes, na mimi nikivaa nitapendeza. Kumbe maskini wa Mungu, inategemeana na mwili wako upoje. Hamisa akiwa zake, picha zinaonyesha alikuwa yupo Antrax The Royal. Nikaona hapa sio Tanzania jamani, nje, kwa sababu alikuwa zake Dubai kule, alikuwa amefuata mizigo vitu kama vile, unajua. Kwa lazima aendelee kuposti picha tofauti tofauti akiwa nje ya Tanzania. Mrembo kwa kweli, anapendeza. Ni mwanamke ambaye wanasema kwamba inabidi awe anamwambia Mama Dangote, ulisema sitofika mbali, hapa niko wapi? Ulisema sitotoboa, hapa niko wapi? Mwalimu wa Masi. Mwalimu wa Masi ulisema kwamba sitofika mbali, hapa niko wapi? Tariki, hapa nipo wapi? Nipo kwenye ndege. Unajua zile. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto akaweza kuposti picha zake safi, akiwa amependeza kweli kweli, kama kawaida yake, hajawahi kukosea kwenye masuala ya kuvaa na kupendeza. Lakini ndo hivyo, kuna mtu hapa anamwambia kwamba nachokuomba we dada uweze kuolewa. Nachokuomba we dada uweze kuolewa, jitahidi basi uolewe, jitahidi uolewe kabisa. Lakini kuolewa ni jambo la kumshukuru, ni jambo la Mwenyezi Mungu, akisema kwamba this time inabidi uwe na familia yako, basi inabidi ufanye hivyo. Lakini kama Mungu hajapanga, unabaki tu hivyo hivyo tu maisha, as long as maisha yanaendelea kama kawaida, unaamua tu kuchill na kubaki hivyo hivyo single. Sio lazima kulazimisha ndoa kwamba na mimi kwa sababu mtu fulani kaolewa na mimi acha niolewe. Mwisho wa siku unaenda kukaa sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo Hamisa mimi namwambia kama anaweza kuenjoy maisha na kula bata fresh na ana watoto, haina haja kwanza kusumbuka kuolewa, kwa sababu unajua kwa muda ambao amekaa bila mwanaume, hajawahi kuolewa toka amezaliwa mpaka amefikia hapo, labda kama aliolewa kisirisiri, lakini kwa sisi toka tumemfahamu kuwa ni star hajawahi kuolewa zaidi ya kudate kwa kwenye mahusiano. Sasa ukishaolewa kuna ile kubanwa, unajua ile unabanwa, yani kuna baadhi ya vitu huvifanyi tena, hautakuwa na uhuru. Kama mfano sasa hivi mwanadada Hamisa Mobetto anaweza kufunga safari akatoka Tanzania akaenda Dubai akakaa one week, akaenda China akakaa one week, akaenda Nigeria, akaenda Turkey, akaenda wherever atapotaka kwenda anaweza akaenda na bila bughudha yoyote. Lakini sasa akishaolewa maana yake utakuwa na ile mipaka. Kwa maana hiki hapa utakuwa ukifanye, hiki hapa utakiwa ukiache, fanye hiki, fanye hiki, acha hiki. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja anajikuta anapotea, anajikuta anapotea kabisa hata kwenye biashara zake. Yeye dada yetu ameweza kuposti picha hapa kwenye page yake ya Instagram. Ni picha ambayo zikapendeza kama nilivyosema. Akasema kwamba jamani, katika kila kitu ambacho nakuwa nakifanya, kila kitu ambacho nakuwa nakifanya basi weka neno mashallah. Kila kitu ambacho unakifanya unasema kwamba mashallah, kwamba put some mashallah on it, alafu akaweka emoji, akaweka emoji ya love na upendo. Kwa jinsi alivyo mwanadada alivyopendeza, basi mwekee neno mashallah, na mimi namwekea mashallah, umependeza kweli kweli. Unasema kwamba baby nakupenda kweli kweli. Unasema kwamba I love you, I love you today, tomorrow and forever. Nakupenda, nakupenda Hamisa wangu. Mamake akaja akasema kwamba bismillah mashallah, Mobetto wangu nakupenda. Anasema duka lako liko maeneo gani jamani, nataka nije. Wasema makumbusho. Wasema kwamba Esma naye duka lake liko sehemu gani? Jamani sasa Esma na Hamisa. Esma liko Afrikana, lakini pia huyu yeye liko huko nakodai makumbusho. Sijui ni kweli, msijai kufika dukani kwake. Wasema oya wewe, hiyo ndo TZ. Mbona pazuri hivyo jamani, kwamba hapa alikuwa Tanzania. Wasema mashallah umependeza. Wasema kwamba ukihitaji kufuatilia mahusiano ya mtu, okay, matangazo. Wasema bei ya hiyo nguo jamani, nataka nijue kama chako kipo. Wasema wao mashallah umependeza. Wasema mzuri nguo, maisha ni mazuri kweli kweli.
Wasema fanya maombi uolewe dada yangu. Huyu anamwambia fanya maombi uolewe. Kwa hiyo huyu anamwambia kwamba si wakati wa kukaa bila mwanaume, inabidi apambane, kama ni kuomba basi amwombe Mwenyezi Mungu aweze kuolewa. Unasema kwamba ni hatari kabisa, mambo superstar, mambo ni moto, mambo ni fire. Wasema mashallah, mashallah, wasema mashallah, Hamisa yake wewe nakupenda sana. Wasema hata mimi nakutamani kweli kweli ulivyopendeza. Wasema mashallah, mashallah, my habititi Mobeto, my queen, malkia wa nguvu. Wasema nakupenda sana, your hair dress please. Imekaa mahara pake. Wasema mashallah, naona kila mmoja anamwambia mashallah, mashallah, mashallah. Wasema thank you for being a God sent. Wasema kwamba jamani, mwanamke nguo jamani kapendeza. Wasema kwamba the Lord, wasema mashallah habibi ni Dubai, umependeza, Mungu yu pamoja, you are so gorgeous. Malkia wa nguvu. Diamond alimwacha mwanamke mzuri kama huyu. Mashallah umependeza, mashallah, mashallah Habib Hamisa mdogo wangu ulindwe na Mungu tu. Wasema mashallah natamani kunya. Wasema kwamba wow, you are so amazing. Wasema kwamba mashallah awe, mashallah kwa kweli uko vizuri, mashallah alhamdulillah. Naona watu wengi wakiandika mashallah, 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 wakimtukuza Mwenyezi Mungu kwa uumbaji wake. Huyu dada kuonekana mrembo kweli kweli wa kuvutia. Watu wanasema mashallah umependeza sana. Mashallah pia na mimi nasema hivyo, umependeza, umependeza sana. Huyu dada ni mzuri, ni mrembo, anavutia. Hamna mbambamba kabisa, hamna mbambamba kabisa. Uko vizuri, uko safi safi, umebarikiwa, umebarikiwa kweli kweli. Unasema kwamba mrembo wa kwetu sisi umependeza. Nasema hivi, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe dada yangu, nakupenda sana Hamisa wangu, kiboko cha wenye roho mbaya wote wanakuchukulia wewe hamnazo, lakini sisi tunasema kwamba wewe ndo kiboko yao, wenye roho mbaya, wenye chuki, wenye husda, basi Mungu awaone. Bwana mimi nisiwe mwongeaji sana. Wewe umetoka hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kama kengele unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuja kisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye anahakikisha kila siku kila wakati hukosi kupata taarifa zetu ambazo daily tunahakikisha unazipata kwa wakati sahihi. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kupata burudani kutoka kwetu sisi wana Together Online. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.